Tunataka tujue tukianza kuongoza constituency tunaanzia wapi, na ripoti imetengenezwa, mheshimiwa ashanipatia pia mawaidha kadha wa kadha kadha wa kadha, ambayo mengine tutatekeleza, mengine tutayachuja kidogo, lakini cha muhimu ni kwamba wakati wa siasa sasa umeisha. Saa hizi ni kuanza kutekeleza zile ahadi ambazo tulipeana wananchi, kuhakikisha kwamba tunaendeleza maendeleo katika constituency yetu. Mheshimiwa Wamunyinyi amefanya kazi yake mpaka mahala amefikia. Kila ambayo tunataka kuhakikishia wananchi ni kwamba zile project zote ambazo zilianzishwa na zilikuwa zinaendeleza, tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba hizo projects zinamalizika, kwa sababu hizo projects hazikuwa za Mheshimiwa Wamunyinyi, zilikuwa za watu wa Kanduyi. Tutahakikisha kwamba hizo projects zinakamilika. Kitu cha pili pia ni tusema sisi wote ni wana Kanduyi. Kwa sasa hatutaki kusema huyu alikuwa kwa DAP, huyu alikuwa kwa Ford Kenya, hizo tutakujia tena tukianza 2027. Kwa sasa tunataka kutekelezea wananchi wetu kazi. Sasa mtu asiogope kuja katika hiyo ofisi akisema ya kwamba hawa watu ya Ford Kenya ndio wametake over. Hapana, sisi wote ni wana Kanduyi na tunataka tuweze kusonga pamoja, tuweze kuhakikisha kwamba constituency yetu inasonga mbele. Kama vile mheshimiwa alivyosema, tuna changamoto na CDF. Na mimi nataka kuhakikishia wananchi wetu ya kwamba sisi kama wajumbe tutapigana, tutahakikisha ya kwamba CDF inaendelezwa na hata ule mgao wa pesa wa CDF unaongezwa, kwa sababu tukitembea katika hizi constituencies zote tutaona kazi ile ambayo CDF imefanya. Tutahakikisha kwamba tunasukuma ya kwamba CDF iweze endelee kuwa, tuweze kuistreamline iendelee mbele. Cha nne ni kwamba tutahit barabara, tuhakikisha kwamba tunatengeza kamati haraka sana. Kufikia tarehe 1 kamati ziwe zimetengeneza, mwezi unaokuja huu tuhakikisha kwamba kamati zimetengenezwa, tuanze kufanyia wananchi kazi. Kile tunaomba tu wananchi kwamba wakuwe watulivu, wakuwe watulivu, tunaenda hatua kwa hatua. Hatutaki kila hatua tunameka, hatutaki kurudi nyuma hatua nyingine. Wakuwe watulivu, tutaenda hatua kwa hatua na tutaendelea kuhusiana na wale kamati wale ambao walikuwa katika ile kamati iliyoisha, tujue project zilifikia wapi, na kama kuna maswali yoyote tutaweza kufanya kazi na nyinyi wote tunaomba kujeni, sisi wote tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kwamba constituency, kwa sababu ukiangalia katika constituency zote zenye ziko Kenya, ziko tu constituency 7 peke yake ambazo zina wodi zaidi 8, na Kanduyi ni mojawapo. Sasa tuna changamoto nyingi, lakini tukienda pamoja nafikiri tutaweza kufaulu sisi wote. Cha mwisho ni kumtakia ndugu yangu Wafula Wamunyinyi, nafikiri ameaga hiyo ofisi. Tunamtakia kila laheri. Yeye najua bado ni mwanasiasa na tutamtakia kila laheri. Yeye mwenyewe ndiye anasema maneno yake, mwongozi wake wa kisiasa. Nimesema ya kwamba nikimuhitaji nitamuuliza maoni, hapa kuliendaje, hapa kuliendaje. Lakini mimi naamini ya kwamba ameaga hiyo ofisi, tumepiga picha ya mwisho na tunamtakia kila laheri anakoenda. Tutakutana tu, sisi ni marafiki, sisi si maadui.
Siwezi hama hapa Kanduyi.
Na nyinyi pia msikuwe maadui. Sawa sawa, asanteni sana.